Oh yeah, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali amewasili leo hii Februari 29 katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya ziara yake ya kitaifa ya siku tatu. Na mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Abiy amepokelewa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba. Dr. Abiy atapokelewa rasmi na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam siku ya kesho Machi mosi ya mwaka 2024. Pamoja na mambo mengine ni kwamba ziara ya Waziri Mkuu Abiy inalenga kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania pamoja na Ethiopia katika maeneo ya kimkakati ikiwemo usafirishaji kwa njia ya anga, nishati, kilimo pamoja na mifugo, biashara na uwekezaji, pamoja na ushirikiano katika sekta za elimu, uhamiaji pamoja na ulinzi na usalama. Ziara hiyo pia ambayo itakamilika siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 inafanyika kufuatia mwaliko wa Rais Samia. Kwa hiyo Rais Samia ndo amemwalika Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Ali ambaye tayari amewasili nchini hapa kwa ajili ya ziara yake ya kitaifa ya siku tatu. Kiundani zaidi ni kwamba ripoti na ripoti tutaendelea kuzipata. Ukiachana na taarifa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza leo hii akisema kwamba wale ambao wanataka kuandamana, kiufupi ni kwamba serikali itawalinda. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba serikali imeweka mazingira mazuri kwa ajili ya vyama vyote vya siasa nchini kufanya siasa za uhuru bila kuingiliwa kama njia ya kuboresha na kukuza demokrasia. Rais Samia amesema kwamba wanaotaka kuandamana watapewa ulinzi na kuhakikishiwa kwamba wanaandamana kama walivyopanga. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba serikali ina support wale wote ambao wanataka kuandamana.
Kuhusu siasa, tunaendelea kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuhamasisha siasa za kistaarabu na zinazolenga kuleta maendeleo ya watu. Tunasisitiza kustahamiliana na kuzingatia sheria ili siasa zetu kisiwe chanzo cha mitafaruku au machafuko. Vyama vya siasa vinaendelea kufanya shughuli zao kwa uhuru kabisa. Wanaotaka kuandamana tunawaambia ingieni barabarani, tutawalinda. Wanakwenda we mpaka wakichoka, wanakokwenda wanafika, wanafanya yao, haya tawanyikeni, wanatawanyika. Wanaotaka sio kufanyaje, tunawaruhusu. Mtu anatamani kusema, tunamwambia kiwanja hichi hapa, jukwaa hili hapa. Anasema we, akimaliza yashuka baba, nenda zako, anaenda zake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa uhuru kwa watu kufanya siasa zao.